Hii ni Wasafi Media na hivi leo tumefika katika kata ya Mwika Kusini, eneo la Kiruweni, ambapo kilichotuleta hapa ni hiki ambacho kinaonekana. Wananchi wa kata hii wameamua kuungana kwa pamoja na kuchangishana wenyewe shilingi kwa shilingi kwa hiari na kuweza kuleta vifaa ambavyo hutumiwa na wakandarasi kwa ajili ya kuweza kujenga barabara. Hii ni kutokana na adha mbalimbali ambazo wanapitia hasa katika vipindi vya mvua. Wananchi wa maeneo haya ni wakulima wazuri wa zao la ndizi pamoja na mazao mengine, na kipindi cha mvua wanasema kwamba wanapata shida sana, na wakaona kwamba ni heri wajikusanye wao na kuweza kufanikisha kujenga kilomita 72 kwa kiwango cha changarawe ili iwe rahisi kwao kuweza kusafirisha mazao pamoja na kusafiri wenyewe. Tumefika hapa na kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki katika zoezi hili ambalo ni adimu na ni nadra sana kuliona katika maeneo tofauti tofauti nchini, na badala yake tumekuwa tukiona tu TARURA labda pengine wakiweza kuchimba barabara kwa maana ya nguvu ya serikali, lakini hapa imekuwa tofauti. Wananchi wanachimba kilomita 72 kwa nguvu zao bila kuwepo kwa mwanasiasa yoyote, wakaamua kufanya hivi wenyewe. Nini hasa ambacho kiliwapelekea kubuni wazo hili?
Kupitia uongozi wa kanisa walijichangisha, wakaweza kupata kiasi kidogo cha fedha wakatushirikisha. Tunashukuru Mungu walirespondi vizuri, na kwa pamoja tukakubaliana sasa tuanzishe fundraising ili angalau tuweze kufanya kwa jitihada zetu kufungua hizi barabara wananchi waweze kupita, kwa sababu huku wengi ni wakulima na wanategemea kusafirisha mazao kupeleka kwenye masoko. Barabara hazipitiki, kwa hiyo mara nyingine wanabeba kwa kichwa muda mrefu na ni distance ya mbali kutoka hapa kufika kwenye masoko. Pia ni wakulima ambao wanalima nje ya eneo hili, pia kuleta mazao nyumbani na yenyewe imekuwa ni changamoto. Barabara zetu tumezipima kwa ujumla zina ukubwa wa kilomita 72 ambazo tumekusudia kuzifungua. Tutakwenda nazo awamu kwa awamu. Na sasa kama mlivyoona, kusudio letu kwenye barabara hizi ni kwamba tunazitengeneza kiwango cha changarawe. Kwa hiyo tunafungua njia kama mnavyoona, kwa sababu barabara zetu nyingi ni kama uchochoro. Kwa hiyo tunazifungua kwa kutumia mashine kama mnavyoona excavator. Then baada ya hapo tunafanya grading kwa kutumia grader kuzitengeneza, na tutamwaga moram na kuzishindilia. Kwa hiyo tunatengeneza kwenye kiwango ambacho ni cha changarawe kinachoweza kupitika wakati wote, iwe ni wakati wa mvua au ni wakati wa kiangazi.
Kweli ni kwamba barabara zetu zilikuwa zimefikia hatua mbaya kiasi kwamba hazikuwa zinapitika. Mnajua mwaka huu mvua zilinyesha nyingi, na kutokana na mvua hizo barabara ziliendelea kuharibika zaidi kiasi kwamba hata wanajamii walishindwa kupeleka pia labda pengine mazao yao wanayoyavuna shambani kuyaleta nyumbani, na wakati mwingine hata kwenda sokoni ilikuwa ni ngumu. Vijana wetu wa bodaboda ambao wakati mwingine wanategemea pia kupata uchumi wao kupitia vyombo vile kusafirisha mizigo, kusafirisha pia abiria, walishindwa kwa sababu barabara ziliharibika. Kwa ajili hiyo tukawatangazia washarika tuone namna gani tunavyoweza tukafanya. Tulilenga zaidi labda pengine kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yameathirika zaidi. Tukaona tuseme na washarika, kila mmoja aone ni jinsi gani anavyoweza akatoa chochote, tu akiuza hata ndizi akileta fedha kidogo, tukachukua au tukanunua moram tukaweka kwenye maeneo yale korofi. Tarehe 7 tulianza kutoa michango kidogo kidogo, ilianzia madhabahuni kwa ajili ya kuhamasisha kazi hiyo. Na namshukuru Mungu kwamba ndugu zetu wa safarini na wao walituunga mkono, maana kero hiyo waliiona, hasa wakisikitika kwa ajili ya wazee waliomo kwenye mazingira yetu haya, jinsi walivyopata shida kubwa.
Ile huduma za awali za barabara zilikuwa ni mbovu sana, ni mbovu mno, barabara ilikuwa ipitiki, hasa kama kipindi cha mvua tulikuwa tunapata shida sana. Ukiwa una mgonjwa, yani kutoka hapa mpaka umfikishe hospitali ni parefu, na usafiri hata ukiwa ukodisha gari linakataa kuja huku, bodaboda, hata bodaboda yenyewe alikuwa anakataa kuja kutokana na ubovu wa barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka sana, hata wanafunzi kwenda shule ilikuwa ni shida.
Tulikuwa tunabeba mahindi kwa kichwa na maharage kupeleka sokoni Mwika kwenda kuuza.